Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika Mathayo 7:22 hadi 23 Yesu anasema sikuwajua ninyi kamwe. Sasa tuangalie maana yake nini. Neno kujua hapa lina maana ya uhusiano wa karibu na Yesu. Uhusiano wa karibu, tunazungumza mahusiano. Sema mahusiano. Mahusiano kati ya mtu na nani? Na Yesu. Kwa hiyo neno kujua lina maana ya uhusiano wa karibu na Yesu, yaani kama mtu anavyomjua mkewe hata kuwa mwili mmoja. Ngoja nikusomee kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza, Adamu akamjua Hawa mkewe. Sema akamjua Hawa mkewe. Halafu linganisha na kile Yesu anasema sikuwajua ninyi. Ukifuatilia kwa ndani zaidi, neno kujua lililotumika kwa Adamu haimaanishi kumfahamu. Linamaanisha uhusiano wa karibu kama mwanandoa, namna ambavyo wanandoa wanakutana hata kupata mtoto. Unajua siri hii ndio maana Paulo aliizungumza katika ile Waefeso 5:22 mpaka 31. Anasema hivi, siri hii ni kubwa, lakini mimi ninanena kwa habari ya Kristo na kanisa. Yaani ndugu zangu, niliwafundisha hivi karibuni nikasema sisi tumeolewa na nani? Na Yesu. Mimi na wewe tumeolewa na Yesu. Kwa hiyo kama wanandoa wanavyokutana ndivyo tunavyotakiwa kukutana na Yesu. Haimaanishi kwa jinsi hiyo, inamaanisha yani kuwa mwili mmoja na Yesu, kuishi pamoja na Yesu, kuhusiana kwa ukaribu na Yesu. Ina maana kumbe ninaweza nikawa na karama na huduma, ila sina mahusiano pamoja na Yesu. Nitakupa mifano ya watu kwenye maandiko matakatifu. Adamu akamjua Hawa mkewe, akamjua. Kwa hiyo ukisikia Yesu anasema sikuwajua ninyi kamwe, yaani ni sawasawa na Yesu anakuambia ingawa wewe ulizani umeolewa na mimi, lakini mimi sikuwa nimekuoa. Kwa hiyo neno kujua linamaanisha kutembea na Yesu kwa karibu. Tuchukue mfano wa Henoko. Henoko akatembea na Mungu. Yaani Henoko na Mungu wakawa na mahusiano ya karibu. Henoko akamsikiliza Mungu na akafuata kile Mungu anataka maisha yake yote. Kwa hiyo neno kujua linamaanisha kukubali kuongozwa naye katika kila jambo, yaani kumkubali Yesu kama Bwana. Unajua wengi wanamtamka Yesu lakini hawajamfanya kuwa Bwana. Maana ya Bwana akutawale. Kwa nini Sara alimuita Ibrahimu Bwana? Yaani alikubali kujitiisha chini ya Ibrahimu kama kichwa chake na akakubali kumfuata pale anapompa maelekezo na kujua ya kwamba yaweza kuwa sauti ya Mungu. Kwa hiyo wengi tunamtamka Yesu lakini hatujamfanya kuwa Bwana, yaani atutawale kama watumwa. Ukisikia Paulo anasema Paulo mtumwa wa Yesu, maana ya mtumwa siku zote yeye anasema ndio. Hakuna mahali mtumwa ulishaimwagiza kaza sasa bosi na yaani mtumwa umemwajiri kwa ajili ya kumtuma. Mtumwa nitume, yaani wakati wote nitume, haijalishi nimechoka sijachoka, nitume. Sasa kanisa la leo limekataa kuwa mtumwa wa Yesu, linataka kumtuma Yesu, linataka kumwagiza Yesu. Yaani sisi tunataka tumwendeshe. Unajua tunamwabudu Yesu mwenye kanuni, Yesu mwenye sheria zake, ambaye tulimkuta. Unajua mimi kuna nyakati huwa nakaa mpaka machozi yananitoka ninapoanza kumfikiria Yesu ya kwamba hana mwanzo wa kuumbwa kwake wala mwisho. Alikuwaga wapi kabla dunia ikuwepo? Alikuwa amekaa wapi Yesu? Yaani huyu Mungu, hebu tufikirie pamoja. Labda mwenzangu haujawahi mfikiria zaidi ukuu wake alionao. Alikuwaga wapi? Yaani dunia tunaweza tukaipa miaka, ipo kwenye miaka kama wewe ulivyozaliwa, dunia nayo ilizaliwa ina miaka. Sasa hebu mfikirie Mungu ana miaka mingapi? Huyu Mungu sijajua kwa nini kanisa Linamchukulia kuwa wa kawaida. Lakini mimi nasema iko siku tu atakapojitambulisha mbele yao, mimi mwenzenu nimekubali na ninamwomba Mungu anipe kukubali kwangu iwe ndio. Najua nilikuwa na tafakari na tafakari, Mungu akawa ananisemesha zaidi ya kwamba mtumishi wa Mungu, kuna watu bado uko nao kwenye madhabahu, kuna vitu unafundisha lakini bado wanabishana na wewe moyoni. Nasema Mungu unasema kweli, mbona wote wanaitikia amina? Akasema amina, mimi ndo nachunguza moyo. Bado kuna vitu hawajakubali kuviacha, yaani bado ni watafiti, ingawa nimewaleta kwenye kweli, nimewavuta. Na Mungu anawaonya sana watu hao. Nisikilize, siku Mungu atakapokukataa usije ukasema ha, ha, ha. Sikiliza, ndiyo yako haimaanishi kutenda kwako moyoni. Tumejifunza vitu vingi na tunajifunza vitu vingi hapa, lakini kuna mtu mwingine hilo nalo mbona gumu. Yaani Mungu hamtaki mtu mwenye mashaka mashaka wa kujiuliza uliza, hivi ni kweli hilo ni dhambi nalo? Labda. Yaani inamgharimu Mungu mpaka akakusemeshe kwenye ndoto. Kumbe jamani. Yani Mungu kumbe sawa. Yaani wanasubiri uone ndipo uamini. Sasa hii ni mbaya. Ni shetani peke yake ndiye anayesubiri watu waone. Ndio maana shetani anafanya miujiza ya hapo na hapo. Yaani Mungu atangulizi miujiza ili muamini. Na jambo hili ndilo lililomkera kwa wana wa Israeli. Lilimkera sana. Wanasubiri kwanza maana itokea. Kumbe tuna Mungu. Ila waamini ya kwamba itatokea kama kabla Mungu hajatenda. Imani ni kuwa na hakika na mambo tusiyoyaona. Sisi tunaenenda kwa imani. Imani haisubiri kuona. Imani inaamini kabla haijaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe kama Tomaso. Umefufuka kweli Yesu, acha Bwana. Yaani mimi kuamini mpaka nipapase. Yaani mimi kuamini mpaka Mungu anifunulie kwenye ndoto. Hapana, sawa. Ninajua tuna mchungaji anatufundisha kweli, lakini kuamini mpaka Mungu anataka umwamini kwanza kile anachokisema ukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatafuta mahusiano kati yetu. Kumbe ninaweza nikawa na huduma na karama, ninanena kwa lugha, lakini sina upendo, lakini sina mahusiano ya karibu na Yesu. Jambo gumu sana, lakini ndivyo ilivyo. Kumbe kuna tofauti kati ya karama au huduma na matunda ya Roho. Kuna tofauti kati ya kutumika na kuwa na mahusiano na Yesu. Sasa katika Mathayo 7:22-23, hawa watu ambao walimwambia Yesu Bwana Bwana, inamaanisha ya kwamba walikuwa na Roho Mtakatifu juu ya, hawakuwa na Roho Mtakatifu ndani ya. Walikuwa na Roho Mtakatifu wa uwezesho wa huduma, lakini hawakuwa na Roho Mtakatifu wa kuwawezesha kuishi maisha matakatifu hata yale ya silini. Walikuwa na Roho Mtakatifu wa utendaji kazi, lakini hawakuwa na Roho Mtakatifu wa maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walijua habari za Yesu lakini hawakumjua Yesu. Inayo ni sentensi nzuri. Kumbe unaweza ukajua habari za Yesu usimjue Yesu. Kwa sababu hata manabii wa uongo wa shetani, mawakala wa shetani wanazijua habari za Yesu lakini hawamjui Yesu. Kumbuka tunaposema kumjua Yesu ni kuwa na mahusiano ya karibu na yeye. Kumbuka Bwana anasema anawajua walio wake, anawajua. Yaani wale ambao wanahusiana nao, sio wale waliotumika. Ndio maana mahali fulani Biblia inasema waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Yaani wengi tumeitwa, wengi tumeokoka, wengi tumeamini, wengi tunatumika. Mahali fulani anasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Yaani wachungaji wa kweli wenye mahusiano ya karibu na Mungu ni wachache. Kwa hiyo tumeitwa wengi, lakini tunaomjua Yesu ni wachache. Wameitwa wengi, lakini wenye mahusiano ya karibu na Yesu ni wachache. Kwa hiyo unaweza ukajua habari za Yesu lakini usimjue Yesu. Narudia tena, kumjua Yesu ni kujulikana naye as a part of family, yani kama Familia moja na Yesu, akuingize kwenye ukoo wake. Na Yesu akuingize kwenye ukoo kwa sababu unatumika, anakuingiza kwenye ukoo wake kwa sababu unautafuta utakatifu, unamsikiliza, anakuongoza katika kila jambo. Hapo ndipo anakuingiza kwenye ukoo wake. Bwana Yesu atusaidie. Hiki chakula ni cha watu wazima, sio watoto wachanga kiroho. Yeyote ambaye anataka kuukulia wokovu, mahali fulani Paulo anasema tungali tuna mengi ya kusema, lakini mmekuwa wavivu wa kusikia. Nitalifundisha vizuri pia hili somo, uvivu wa kusikia. Mungu bado anataka kutuzungumzia mengi, lakini ni wavivu wa kusikia. Kwa hiyo kujua habari za Yesu, ukamhubiri Yesu mchungaji, ukamhubiri Yesu mtume, haimaanishi kujulikana na Yesu. Kwa tafsiri ndogo, kuitwa mchungaji, kuitwa mtume, kuitwa nabii haimaanishi kwenda mbinguni, haimaanishi Yesu anakujua. Ndiyo ulijazwa Roho Mtakatifu, ndiyo unanena kwa lugha, ndiyo hata sasa unahubiri watu wanabarikiwa, ndiyo unafundisha masomo ya kufanikiwa, uchumi watu wanafunguliwa. Lakini sikiliza, kuna kitu tunakitafuta zaidi, kumjua Yesu, kuhusiana naye, kutembea naye kama mpenzi. Yaani fikia hatua Yesu anakuita honey, baby, my sweetie. Hili jambo lilitokea kwa Danieli. Ninampenda sana Nabii Danieli. Ikafikia hatua malaika anamwijia, anamletea taarifa. Ninaitafuta sana hii sentensi kwa Mungu. Ndio maana mimi nimeomba jambo moja kabla sijafa na kabla Yesu hajarudi, nataka nimjue. Ninaposema nataka nimjue, anifunulie siri zake, nitembee naye, aniongoze kila siku, anielekeze mapenzi yake. Maana maandiko yanasema si kila niambiaye Bwana Bwana atakaye urithi ufalme wa Mungu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya nani? Kumbe unaweza ukamtamka Bwana, unaweza ukamsema Bwana kama wana wa Skewa, unaweza ukamzungumza Bwana, lakini usipoyatenda mapenzi ya Mungu hauwezi ukauona ufalme wa Mungu. Kile kitendo cha kuyatenda mapenzi ya Mungu, ndipo tunakuja sasa hapa tunazungumza Roho Mtakatifu ndani ya mtu anayekuwezesha kukujulisha mapenzi ya Mungu halafu yatende. Kumbuka, ufalme wa Mungu hatuingii kwa kusema ya kwamba nataka kwenda mbinguni. Na ninataka niseme tu clear kwamba wote wanaotaka kwenda mbinguni kwa vinywa hawawezi kwenda mbinguni. Ukitaka kwenda mbinguni hata usiposema, tenda tu yale Mungu anayotaka uyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hawaingii wabishi, wenye viburi, ambao wanalikataa neno la Mungu, wanasema hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 11 tunapata jambo lingine tena hapa. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Unaona, mtakeni Bwana na nguvu zake. Alafu kuna kitu kinaongezeka, utafuteni uso wake siku zote. Wengi wanamtafuta Bwana na nguvu zake, wanazipata, lakini wanafeli kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu viwili kwenye andiko hili, Bwana na nguvu zake, halafu kuna uso wake. Vitu hivi vimetengwa, mtakeni Bwana na nguvu zake. Alafu ukiangalia kwenye Biblia kuna vidoti viwili, alafu utafuteni uso wake siku zote. Inamaanisha hivi vitu vinapaswa kutegemeana. Usimtafute Bwana na nguvu zake. Nilifanikiwa kusoma chuoni na watu ambao walikuwa wanamtafuta Bwana na nguvu zake. Wanataka nguvu za uponyaji, wanataka nguvu za kuona mambo ya watu wengine, lakini uso wake hawautafuti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza uso wake siku zote, tunamaanisha uwepo wake ndani yako siku zote, yaani uhusiane naye kila siku. Ndio unapoomba Mungu akupe nguvu za uponyaji, atakupa. Lakini usipoutafuta uso wake, hawezi kukaa ndani yako.
Na hapa ndipo kanisa linapocheza napo, wanatafuta Bwana na nguvu zake. Mungu, nataka nikuone. Ukimuuliza unataka umuoneje? Ninataka ajifunue kwangu kivipi? Ili uweze kumwona Mungu unataka ajifunueje kwako? Kwa sababu mimi ninachojua, ili nimuone Mungu, ninachotaka akae ndani yangu aniongoze. Malaika Gabrieli akamwambia, e Danieli, mtu upendwaye sana na Bwana. Hii ni kauli kutoka mbinguni, upendwaye sana na Bwana, sana na Bwana. Mwenzangu, hauna shauku ya kupendwa sana na Bwana? Na ili upendwe sana na Bwana, ni sharti gani ulifanya? Uyatafute mapenzi yake, uyafanye, umsikilize Mungu akuongoze. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Wengi wamefanikiwa kupanda milimani kufunga na kuomba wazipate nguvu za Bwana, wamezipata, lakini wameukosa uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema uso wake siku zote inamaanisha uwepo wake, uwepo. Kuna siku Mungu alinifundisha akanifunulia, mwanangu, ninaposema uso, fikiria vitu vingi vya muhimu vinavyomwongoza mwanadamu ameviweka usoni. Mdomo uko usoni, pua iko usoni, macho yako usoni, masikio yako usoni. Kwa hiyo ukiutafuta uso wa Mungu ataongea na wewe, macho yake atakuongoza, masikio, yani ni hivyo. Kama unavyoona uso, uwepo wa Mungu. Tunaposema uwepo, ina maana Mungu anakuangalia, Mungu anakusikiliza, Mungu anakusemesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nikupe mfano. Kwa mfano, si tunasema tunataka tuvute umeme hapa, si ndio? Hebu fikiria tumevuta umeme, tumeweka na taa, tumeunga humu ndani na switch zote tumeweka. Alafu taa zimezima switch, umeme upo kabisa lakini hatujauwasha. Umeme upo lakini hatujawasha switch. Alafu tunasema tuna umeme. Yaani tuna umeme. Ili umeme kuwe na mwanga humu ndani lazima tukabonyeze switch. Kwa hiyo unaweza ukawa na umeme lakini haujawasha. Unaweza ukawa na Mungu lakini hatendi kazi ndani yako. Uwepo wake haumo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unadhani ya kwamba Mungu hapa hayupo? Yupo. Lakini nataka nikwambie, unadhani kila mmoja anaye kwa kiwango kile kile ambacho Mungu anataka? Yuko hapa, yani yupo. Na ndio maana nilikwambia haijalishi umeitafuta kweli umeipata, uko hapa na Mungu yuko hapa na kweli inahubiriwa, unaweza ukajikuta jehanamu. Hapo ndipo utasema Bwana, sikutaka kanisa nzuri ukanipa. Anakuambia ondoka, sikujui. Maana gani? Ulikuwepo lakini haukumtumia yule Mungu kuyaongoza maisha yako. Haukumruhusu Mungu kukaa ndani yako. Ndugu zangu, kitu Mungu ambacho anakitafuta ndani ya mtu, afanye makao. Kufanya makao ina maana ale pamoja na wewe, kama anavyosema katika Ufunuo 3:20, nasimama mlangoni nabisha, kama anavyobisha hata sasa. Mtu akifungua mlango, unajua Mungu hamlazimishi mtu, anasubiri ufungue. Fikiria mgeni anakuja nyumbani, hodi, hawezi akaingia ndani kama usipomwambia karibu, ingia ndani. Sasa ndivyo Yesu anabisha ndani yako, hodi. Wengine wamesema karibu, alafu wamekaa ndani wanaangalia TV. Mgeni yuko nje anasubiri, Yesu yuko nje anasubiri. Kusema karibu haimaanishi ataingia. Mfungulie mlango aingie. Karibu, pita ndani. Wengine wamemfungulia Yesu, wamemkalisha sebuleni. Yesu anaangalia TV, wao wako chumbani. Yesu anataka aingie kwenye chumba chako cha siri unakolala, akague nguo zako unazovaa, akague uvunguni maisha yako unayotembea, yani aondoe kila uchafu ndani yako. Sisemi nguo ambazo wewe unafikiria nguo, ninazungumza mambo ya rohoni. Nenda kasome kitabu cha Ufunuo sura ya 3:14. Lile kanisa la Laodikia linajiona limevaa suti, linajiona limevaa nguo, na hili Yesu anasema uko uchi. Kuna mavazi ya rohoni ambayo Mungu anataka akupe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaweza ukawa na taa, umeme upo, lakini usipowasha switch Kutaendelea kuwa na giza. Watakuja watu wanakushangaa, mbona umeme upo wewe hauwashi taa, unaenda kuangalia luku. Na kweli luku ipo, lakini ulichoshindwa ni kubonyeza swichi ili kusiwe na giza. Sasa basi, mswichi Yesu oni ndani yako ili akuangazie uhusiane naye. Unaweza kusema mtumishi wa Mungu unazungumza nini? Tunazungumza mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Unaweza ukawa na nguvu za Mungu, the power of God, lakini umekosa uwepo wa Mungu, the presence of God. Tuangalie mfano wa Musa Kutoka sura ya 33 na mstari wa 14 hadi 15 ili uweze kunielewa vizuri. Biblia inasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Je, hili ni Musa. Unajua Musa ni miongoni mwa wanadamu ambao walitembea na Mungu kwa ukaribu. Yaani Musa aliongea na Mungu direct. Sasa Musa katika kutembea kwake na Mungu anaitafuta hakika ya uso wa Mungu. Anasema Mungu sasa anamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Kumbe ukienda na uso wa Mungu unapata raha. Na raha ni kuongozwa na Mungu, kwa sababu Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu, yaani Mungu anakumlikia. Ndio maana sisi hatuyatazami yanayoonekana, kwa sababu Mungu anapotuongoza kuna namna tunatazama. Mwangalie Elisha alivyopata raha wakati Gehazi anahangaika, anasema ole wangu bwana wangu, tumekwisha. Elisha anacheka anasema, laiti kama ungekubali uso wa Mungu ukae ndani yako Gehazi, usingehangaika. Gehazi anasema kwani wewe una nini cha ziada? Mbona wote tuna macho mawili? Nilikufundisha siku moja, anasema unaweza ukawa na macho mawili, masikio, miguu, lakini wewe ni kipofu, ni kiziwi, ni kiwete. Ulimwengu wa roho, yaani unavyojiona hivi, ulimwengu wa roho uko hivyo hivyo, kuna pua. Ndio maana mtu mwingine pua zake za rohoni zimeziba, yaani yeye hawezi kunusa dhambi, vyote kwake ni vizuri tu. Yaani ukimwambia nusa parachichi, anasema mbona ni kama ndizi tu, nanasi ni ndizi zile zile tu. Yaani pua zimekufa. Yule mtu wa rohoni, masikio, yani yeye hasikii, anaenda kwenye moto, wewe rudi, Mungu anamuita. Mchungaji, unasemaga hayo hayo tu, mbona sijawahi dumbukia na wewe? Mchungaji, unipumzishege basi na mimi. Masikio yameziba, ni kipofu anatembelea fimbo. Wewe unapoona unatembea unafika nyumbani, kumbe ulimwengu wa roho Mungu anakutazama kipofu. Mstari wa 15, naye akamwambia Musa, sasa anamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Musa hakutaka nguvu, uso wa Mungu. Nimekwambia katika uso kuna macho, kuna nini? Yaani uso wa Mungu ukiwa pamoja na wewe. Biblia inasema katika Zaburi ya 32:8, nitakushauri na kukuonyesha njia utakayoiendea, jicho langu likikutazama. Yaani ukikubali uso wa Mungu, jicho la Mungu linakutazama. Kwa hiyo Musa alitaka uso wa Mungu, hakutafuta nguvu za Mungu. Musa alitembea na Mungu zaidi ya mwanadamu yeyote hapa duniani. Lakini Musa anajua siri ilipo. Anasema siri ya Mungu haiko katika nguvu zake tu, iko katika uso wake, uwepo wake. Ina maana kwa tafsiri ndogo ni kwamba Musa alitaka uhusiano wa karibu na Mungu uongezeke. Ndio maana Mungu alimhesabu Musa kama rafiki. Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa hakutaka miujiza tu, Musa hakutaka ahadi tu, Musa hakutaka ulinzi tu kama wengine, nilinde Bwana, nisaidie Bwana, Bwana umesema, umesema, ahadi tu. Watu wanataka miujiza, nitendee na mimi Bwana, umewatendea wengine. Bali Musa alitaka uwepo wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe andiko lingine, Zaburi ya 103 na mstari wa 7, kwa habari ya Musa. Utasema mtumishi Baraka, sijaelewa vizuri bado. Zaburi ya 103 Na mstari wa 7. Biblia inasema alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Oh, come on. Yaani Musa aliyeitwa rafiki wa Mungu, yeye alipata kitu cha ziada. Mungu alimjulisha njia zake, njia zake. Alafu wana wa Israeli waliishia kuyaona matendo ya Mungu, yaani kuzishuhudia nguvu za Mungu. Ndio maana nimekwambia unaweza ukamtafuta Bwana na nguvu zake ukazipata, lakini usizipate njia za Mungu, usipate uso wa Mungu. Kwa hiyo alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Waliona matendo ya Mungu lakini hawakuziona njia za Mungu. Musa alijulishwa njia za Mungu. Ndugu yangu, Mungu akikujulisha njia utakuwa salama. Unaweza ukazani kuyaona matendo ya Mungu ukawa salama. Ndio maana huwa nahubiri nasema miujiza haijengi imani ya mtu. Kinachojenga imani ya mtu ni neno la Mungu. Mungu anapokujulisha njia zake, ina maana anakuelekeza, anakuambia ya kupasayo kutenda. Kwa hiyo wana wa Israeli walijua matendo ya Mungu, lakini Musa alijua njia za Mungu. Yaani Musa aliuona uso wa Mungu. Kumbe mtu anaweza kuokoka, kuhudhuria kanisani, kuwa na maarifa ya Biblia, lakini hana ushindi wa dhambi. Ndio maana ngoja nikuambie siri. Kuna wainjilisti wanahubiri, yaani akisimama hapa, namna anavyotoa sauti, namna anavyozungumza, namna anavyosema, namna anavyokamata jukwaa, namna anavyomiliki kanisa, mpaka kila mtu anatetemeka. Lakini huyu mtu bado ana tamaa ya dhambi, bado ni mzinzi, bado ni mwasherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Amefanikiwa kuyaona matendo ya Mungu, lakini bado hana uso wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakukumbusha katika Mathayo 7:16 tumeona mtu anatambulikana kwa matunda, sio kalama. Yesu hajasema mtawatambua kwa kunena kwa lugha kwao, mtawatambua kwa miujiza yao, mtawatambua pengine kwa unabii wao. Amesema kwa matunda yao, ikiwa na maana unaweza ukatoa unabii ni sahihi, unaweza ukazungumza miujiza ikawa sahihi, lakini kama ukikosa matunda hautambulikani na Yesu. You know what? Unajua nini? Sisi we are just a vessel. Sisi ni vyombo. Na nimekuambia hivi vyote unavyoviona ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ile Mungu kukutumia usijivune. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miujiza si kukubalika mbele za Mungu. Unabii si utakatifu na huduma sio wokovu. Miujiza si kukubalika mbele za Mungu. Yaani ile kwamba ninatamka vitu vinatokea haimaanishi hapo nimepata kibali mbele za Mungu. Kuna neema tu imenishikilia, lakini Mungu bado anautafuta uhusiano wa karibu na Mungu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wema wa Mungu unakuvuta kwake upate kutubu. Kwa hiyo unabii sio utakatifu. Na nisikiliza manabii duniani kote, kutoa unabii sio utakatifu wala sio kipimo cha utakatifu. Lakini hata hivyo kuna unabii wa Mungu na unabii wa shetani. Sio utakatifu. Huduma ulio nayo, hata kama umeipa jina kubwa, kuna makanisa hivi leo yanajiita ya kwamba kanisa zuri la Mungu. Sikiliza, hatujiiti sisi ni wazuri, tunaitwa na Mungu kuwa wazuri. Sifa tunaipata kwa Mungu, hatuumbi kwa vinywa vyetu. Kwa uzuri gani mliouona? Na bahati mbaya mnapojiita wazuri ndipo Mungu anapowaona wabaya, kwa sababu uzuri hauji kwa kutamka sisi ni wazuri. Uzuri unakuja kwa kufanya matendo yanayoambatana na uzuri huo. Inatamani sana kanisa la Mungu limwelewe Mungu. Kwa hiyo kuwa na Roho Mtakatifu juu ya upon anointing, si kuwa na Roho Mtakatifu ndani ya indwelling or abiding presence. Kuna Roho Mtakatifu juu ya upon anointing. Roho wa Bwana yu juu yangu.
Haimaanishi kuwa na Roho Mtakatifu ndani ya indwelling or the abiding Holy Spirit, the abiding presence of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu juu ya ni pale Roho Mtakatifu anapokuja kufanya kazi, lakini Roho Mtakatifu ndani ya ni Roho Mtakatifu anayeleta matunda, anayeumba tabia. Roho Mtakatifu juu ya anakuja kufanya kazi, lakini Roho Mtakatifu ndani ya ni Roho anayeleta matunda, anayeleta tabia. Anasema nami nitaondoa mioyo ya jiwe. Huyu Roho Mtakatifu wa ndani ndiye anayeondoa mioyo ya jiwe, anayeondoa kiburi, anayeondoa uchoyo, anayeondoa chuki. Roho Mtakatifu ndani ya. Kumbe ukiwa na Roho Mtakatifu juu ya anayefanya kazi, unaweza ukahubiri huku na chuki, kama wachungaji wa leo wanashtakiana. Roho Mtakatifu ndani ya atakuzuia kumshtaki mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anaweza kukutumia bila kukubali. Mtumishi wa Mungu anasema Roho Mtakatifu anaweza kunitumia bila kunikubali. Kivipi? Na ndicho hiki ninachokwambia sasa. Yaani Roho Mtakatifu anaweza akakutumia lakini hakukubali. Hajakukubali lakini anakutumia. Hii ni ngumu lakini ni kweli kibiblia. Ni ngumu kwamba Roho Mtakatifu anaweza akanitumia lakini hajanikubali. Kwa nini? Yaani ile kunitumia inamaanisha amenikubali? Hapana. Anaweza akakutumia lakini hajakukubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mifano ya watu waliotumiwa katika Biblia bila Roho Mtakatifu kuwakubali. Na hapa tunajifunza pia mifano sasa ya Roho Mtakatifu juu ya na Roho Mtakatifu ndani ya. Tuanze kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10. Tuangalie mfano wa mtu wa kwanza anayeitwa Sauli. Sauli. Samueli wa kwanza ile sura ya 10 na mstari wa 10. Biblia inasema, basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamwijia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Sema akatabiri kati yao. Roho wa Mungu akamwijia kwa nguvu, akamwijia. Ina maana hapo tunaona mfano Roho Mtakatifu anamtumia Sauli. Lakini hebu tusome Samueli wa kwanza 16 na mstari ule wa 14. Samueli wa kwanza 16 na mstari wa 14. Biblia inasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Katika Samueli wa kwanza 10:10, roho wa Mungu amemwijia Sauli, ametabiri. Alafu sura ya 16:14, roho wa Mungu amemwacha Sauli. Roho amekuja amemfanya Sauli kutabiri, alafu amemwacha tena. Bwana Yesu asifiwe. Kinachozungumzwa kutabiri ni unabii. Kwa hiyo Sauli alitoa unabii, lakini haikumaanisha kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani ya Sauli. Amemtumia halafu amemwacha. Ikaingia tena roho mbaya kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu anaweza kukutumia bila kukukubali. Sauli ametumiwa na Mungu. Roho Mtakatifu amekuja kwa nguvu juu yake, amemwezesha kutabiri. Lakini Roho Mtakatifu haikumaanisha amekaa ndani yake, kwa sababu angekaa ndani yake asingemwacha, angeendelea kumwongoza. Ndio maana utaona Sauli ni miongoni mwa watu waliomaliza vibaya. Kumaliza vibaya maana yake nini? Roho Mtakatifu hakuwa ndani, alikuwa juu ya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba niishie hapo kwa leo. Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa neema.
Ninafikiria kama kanisa lako linanielewa hiki ambacho umenituma kwalo, lakini ninakushukuru kwa kunifanya kuwa chombo. Kumbe Mungu unanitumia bila kunikubali, na ninajua pengine hata hapa unanitumia, lakini haimaanishi utakatifu na ukamilifu. Ninajinyenyekeza kwako Kristo, ninazidi kuomba utakaso wako uwe juu yangu. Nina ombi moja tu kwako Mungu, ya kwamba uniongoze siku zote za maisha yangu. Ninautamani uso wako e Bwana, ninatamani uwezo wako Mfalme, ninatamani mamlaka yako Mungu mkuu. Maana hata Paulo anasema nisije kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Kwa jina la Yesu naliombea hata kanisa lako Bwana, utusaidie Bwana, utuwezeshe Bwana, utuonekanie. Na zaidi Mungu wa uzima, tusijivune kwa sababu tunahubiri ama kwa sababu tunanena kwa lugha ama kwa sababu e Bwana Yesu tunaota ndoto ama pengine tunaona maono. Tutambue hiyo ni neema tu inayokuja kwa muda Yesu Kristo, na ili unahitaji tukujue, tuhusiane na wewe. Ninaomba kanisa lako la mahali hapa Bwana utusaidie kukujua. Yesu Kristo utusaidie kukujua, maana sisi ni wake zako, nawe umume wetu e Mungu. Yamkini tumekuwa wadangaji, yamkini tumekuwa makahaba, yamkini tumekuwa malaya, kwa sababu e Mungu tumezini na miungu mingine. Tunapokuita Bwana Bwana, lakini hatuyafanya kupendezayo, ishara ya kwamba tuna Bwana mwingine tunayemtumikia. Ninaombi kwako Mungu uzidi sana kulisafisha kanisa lako, si kanisa la mahali hapa tu, bali kanisa lote duniani kote. Ni ombi langu Kristo wa Nazareti, maana ninajua wako watu uliojisazia watakaolisikiliza neno hili, watakaopondeka baada ya kulisikiliza. Kwa jina lako Kristo, kwa damu yako Mungu, ninakuinua Yesu, nikitaraji ushindi na zaidi nikitaraji neema ya kutembea katika mapenzi yako na utukufu wako. Libarikiwe jina lako mwamba wa uzima, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amen.
Hallelujah.